Yoyote ambaye ana nia nzuri na watu wake kuwakomboa katika uchumi, kiongozi yeyote ambaye anaijua vizuri historia ya uchumi wa dunia, mimi naamini kwamba ni lazima aelekeze uwekezaji wake katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni lazima uwe amewekeza zaidi katika eneo la elimu ambayo ndio sayansi, lakini eneo la pili ni uwekezaji katika kilimo, lakini eneo la tatu ni uwekezaji katika miundombinu. Sasa haya maeneo matatu ndio ambayo kusema kweli yanabeba sana maisha ya watu na yanabeba sana mageuzi yoyote katika jamii. Kwa historia ya dunia tangu inaanza, wale wote ambao wamefanikiwa kuyafanya mataifa yao leo yawe makubwa na yenye uchumi mkubwa kote kote duniani walijikita sana katika maeneo haya matatu. Sasa eneo la kilimo na eneo la sayansi mara nyingi sana pia hutegemea sana inategemeana sana na eneo la miundombinu. Sasa unapowekeza katika miundombinu, maanake kwa njia moja au njia nyingine umewezesha huyu mtu ambaye analima ikiwa yuko ndani huko mashambani, ana uwezo mkubwa sana wa kulifikia soko. Umemwezesha mwanafunzi anayetaka kwenda kuitafuta elimu shule, anapata uwepesi wa kutoka eneo la nyumbani kwenda katika eneo la shule. Umewezesha msafirishaji wa bidhaa zinazotoka pengine katika nchi moja kwenda nchi nyingine zifike kwa wakati. Umewezesha watu kuweza kuchangamana kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa wakati na kwa haraka sana. Sasa miundombinu katika taifa lolote ni kitu ambacho kinabeba moyo wa taifa, ndicho kinachobeba uchumi wa taifa. Sasa kiongozi anayewekeza katika miundombinu, kiongozi anayewekeza katika madaraja, akawekeza katika barabara, akawekeza katika sekta ya anga, akawekeza katika hiyo ndio elimu, akawekeza katika umeme, huyu ndi kiongozi ambaye anakuwa kabisa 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 amebeba na ameushika moyo wa taifa. Sasa ukiangalia kwa Rais Magufuli kwa miaka 5 iliyopita, mimi naona asilimia karibu 75 alijikita sana katika uwekezaji wa miundombinu, na kusema kweli eneo hilo ilivyo kawaida na mara zote katika historia huwa linakula sana fedha. Kwa hiyo yawezekana wananchi mara nyingine wakapata ugumu fulani katika maeneo ya mengine, wakapata kuona pengine kwamba labda baadhi ya mambo hayaendi. Ni kwa sababu eneo la miundombinu kwa wakati wote ni eneo ambalo taifa lolote linapoteza fedha nyingi sana katika uwekezaji huo. Kwa hiyo tumeiona hii Tanzania ikitokea, na ndio maana hata katika baadhi ya mambo ni kweli kwamba kuna ugumu wa mambo ulitokea, ni kweli kwamba kuna labda pengine watu biashara hazikuenda, ni kweli kwamba kuna watu yawezekana hata mishahara ilisimama kwa muda mrefu. Sasa ni kwa nini hiyo ilikuwa ni muhimu haya yatokee? Ni kwa sababu hakuna uwezekano utakavyoweza kuiendesha jambo kubwa la kimiundombinu ambalo linatumia matilioni ya shilingi ikiwa kuna mambo mengine huko hayatasumbuka, na ikizingatiwa kwamba taifa letu kwa kipindi chote tumekuwa ni taifa ambalo tunaombaomba. Sasa unapotaka kukatisha tabia hii ya kuombaomba na utumie fedha zako za ndani kwa ajili ya kujenga mambo yako makubwa kwa ajili ya watu wako, ni lazima kuna baadhi ya vitu vitakuwa kama vimesimama. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho mimi nimekiona kikiwa kinafanywa na Daktari Magufuli. Sasa lengo kubwa, na unakiangalia katika jicho la kiuchambuzi, dhamira yake huyu haikuwa kwamba watu wapate ugumu huo. Dhamira yake huyu si kwamba ni lengo la kutesa watu na pengine watu mishahara yao isiboreke kwa wakati. Dhamira yake ni kuweka msingi mkubwa huu wa kimiundo mbinu, msingi ambao ndio moyo wa taifa kwa asilimia kama 75. Sasa baada ya kuwa umeweka msingi huo, awamu inayokuja, kwa mfano atakapokuwa amebahatika kupata 2020 mpaka 25, basi unachukua sehemu nyingine kubwa ndo unawezesha katika maisha ya watu moja kwa moja. Kwa maana unaweza ukawezesha katika vikundi vya wajasiriamali, unaweza ukawezesha katika biashara, unaweza ukawezesha katika baadhi ya benki zikatoa fedha bila riba. Sasa hii inakwenda katika mifuko ya moja kwa moja. Sasa mtu hawezi kupata uendelevu na pato la uhakika ikiwa vile viwezeshi ambavyo vinamfanya mtu, vinafanya biashara, vinafanya maisha yaweze kwenda, vinafanya uchumi uweze kuchipuka havijafanyika vizuri. Kwa hiyo wanaolaumu na wanaoonesha kwamba pengine yalikuwa ni makosa kuwekeza katika maendeleo ya vitu na kuyasahau maendeleo ya watu, mimi nafikiri ni matatizo tu ya watu kutokuwa na ufahamu mzuri juu ya historia na za uchumi wa mataifa na kanuni halisi ya uchumi. Kwa hiyo hakuna uwezekano wowote na halijawahi kutokea taifa lolote katika uso huu wa dunia likafika katika ustawi ulio wa juu Pasipo watu wake kupata ugumu fulani. Atakayeleta mfano huo na akatuonesha katika dunia kwamba taifa hili liliweza kufikia mapinduzi na mageuzi makubwa na watu wake bila kupata ugumu, bila kupata msukosuko, basi tunaweza tukafikiri upya. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wanapokuwa wanaeleza mambo, wagombea wanapokuwa wanaeleza vitu, ni lazima wasitumie mtaji wa Watanzania wengi kutokujua mambo kama mtaji wao wa kuwapeleka katika ustawi. Wasitumie udhaifu wa watu kuwaeleza vitu vya uongo ili wawashangilie na pengine waonekane ni watu ambao wanawatakia mema. Kama kiongozi yoyote anagombea, kama mtu yoyote anataka kuongoza ikulu hii, lakini haoneshi kwamba ili watu waweze kuimarika katika kipato, waimarike katika makazi, waimarike katika kilimo, kwamba kuna kipindi fulani cha kutoa kafara, kuna kipindi fulani kuna mambo lazima yawe magumu, kuna kipindi fulani mtalazimika msimamishe baadhi ya bajeti ili zingine ziende, huyo mtu anakuwa anadanganya watu. Kwa hiyo mimi naona kwamba dhamira iliyokuwa imejificha ndani ya Daktari Magufuli ilikuwa ni dhamira nzuri sana. Sasa ikiwa kuna mtu mambo hayakwenda, ikiwa kuna mtu pengine alipatwa na dhulma, ikiwa kuna mtu pengine biashara zake ziliyumba kwa sababu ya hatua hizi kubwa za kimageuzi ambazo zilikuwa ni muhimu zichukuliwe ili taifa letu lisimame kama ambavyo linaanza kujitambulisha kama taifa lenye uchumi unaonawiri katika dunia, basi mtu huyo asitafsiri kwamba hilo lilifanyika kama adhabu kwake, ila atafsiri kwamba nia ya kiongozi huyu ambaye mara zote tumekuwa tukimsikia hata anapokuwa anasimama hadharani, sera zake zinajikita sana katika maisha ya watu wa kawaida. Umekuwa ukiona akituma salamu na ujumbe kwa watu ambao wanaonesha kuwaonea wanyonge. Sasa sidhani kama mtu huyu ambaye miaka 5 mimi nimemuona akimpigania mtu wa kawaida azichukue hatua pia ambazo zinakuwa zinamuumiza mtu wa kawaida. Kwa hiyo hatua hizi ambazo zinatajwa na watu ni hatua ambazo ilibidi zichukuliwe ili tunapokwenda katika hatua nyingine ambayo ni miaka 5 inayokuja, watu waweze kupata sasa wepesi wa kufanya mambo, biashara ziweze kwenda, wanafunzi waweze kusoma, ajira ziweze kutengenezeka, viwanda viweze kushamiri. Kwa hiyo ni lazima dhahabu ili iweze kung'ara lazima ipitie katika moto mkali. Sasa ukimsikia mtu anahubiri asali ambayo haijazingirwa na nyuki, anakuambia kwamba unaweza ukala asali pasipo kupata kuliwa na nyuki, kusema kweli huyu mtu anakuwa anawadanganya Watanzania. Kwa hiyo Watanzania katika kipindi hiki ambacho wanasikiliza sera, ni lazima pia wajitahidi kuyafahamu mambo kwa uhalisia wake. Wajitahidi kujua kwamba mtu huyu anasema hiki lakini maana yake ni nini? Mtu huyu anasema hiki lakini uhalisia uko wapi? Kwa mfano, hakuna mtu anavyoweza kusema anaweza kuliendeleza taifa pasipo katika uwekezaji katika kilimo, katika viwanda, uwekezaji katika elimu, uwekezaji katika miundombinu. Nimemsikia hata Profesa Lipumba akisema hivyo. Sasa profesa, mimi nadhani angepaswa atueleze ni kwa namna gani anaweza kulipeleka taifa na kuwafanya maisha ya watu yanawiri pasipo uwekezaji mkubwa katika maeneo hayo. Pengine Tundu Lissu angeweza kutujibu ni kwa namna gani au atutolee mfano taifa lolote duniani ambalo limeendelea na limekuwa na maendeleo makubwa hata kule Ubelgiji alikokuwa, ikiwa watu wake hawakupitia historia fulani ya ugumu, ikiwa watu wake hawakupitia historia fulani ya mashaka mashaka, ikiwa watu wake hawakupitia historia fulani ambayo iliwafanya mara nyingine wazione serikali zao hazifai. Nitawapa mfano ndugu wa Tanzania, kuna kipindi fulani miaka ya 1800, wote mnajua kwamba kuna maandamano makubwa yalifanyika katika nchi ya Uingereza ambayo watu walifika mahala wanashika manyundo wanakwenda kubomoa viwanda, walifika mahala wanakwenda kuvamia majengo ya matajiri, wakiwa wanahisi kwamba yale mageuzi yaliyokuwa yanafanyika pale yalikuwa ni mageuzi ambayo yanasababishwa na watu, pasipo kujua kwamba mfumo ule wa ugumu wa mambo wa viwanda kuchukua nafasi ndio mfumo ulikuwa unakwenda kuleta ustawi mkubwa ambao leo tunayaona mataifa yale yana uchumi mkubwa. Kwa hiyo ni makosa, ni fikra ambazo zimepauka, ni fikra potofu kuwaaminisha watu kwamba kuna uwezekano wowote wa kutengeneza mambo mazuri pasipo kupitia katika kipindi ambacho kinakuwa ni kigumu kidogo. Kwa hiyo mimi binafsi kiuchambuzi naona hatua zote ambazo alizichukua Mheshimiwa Daktari hasa katika eneo hili la miundombinu ndio msingi sahihi ambao ikiwa unataka kuliendeleza taifa, ikiwa unataka kuwatengenezea watu maisha bora, ikiwa unataka watu wawe na kipato endelevu, ni lazima kabisa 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 uwekeze pakubwa sana katika miundombinu. Sasa ukishafanya hivyo, baadaye sasa ndio unachukua baadhi ya fund moja kwa moja, unawezesha baadhi ya maeneo ambayo yanawezesha fedha za watu Ziweze kukaa mfukoni moja kwa moja. Sasa tusiendelee kuzisikiliza sera na baadhi ya matarajio na baadhi ya ahadi kutoka kwa wagombea ambazo kusema kweli zinapotosha. Tukiendelea kufanya hivyo na kuamini kwamba pengine haya yaliyotokea yalikuwa ni adhabu, mimi nadhani Watanzania watakuwa wanakosea. Sasa mimi natarajia katika awamu hii inayokuja, na nadhani hata Mheshimiwa Rais anafikiria hivyo na atafanya hivyo. Bila shaka ikiwa kuna watu walikuwa wanadhulumiwa, ikiwa eneo la kilimo lilikuwa na changamoto, na kweli kuna maeneo katika kilimo ni changamoto, ikiwa maeneo ya masoko yana changamoto, ikiwa kuna vyama vya ushirika pengine vinafanya dhuluma kubwa, mimi naamini kiongozi huyu ambaye mara zote amekuwa akijipambanua katika harakati za kuwatetea watu wasio na sauti, hawezi kushindwa kupambana na viongozi wa vyama vya ushirika, hawezi kushindwa kupambana na ubovu wa bei ya mazao, hawezi kushindwa kabisa kupambana na mifumo yote ya kidhalimu na kukata mirija yote ya kiunyonyaji ambayo imefanya watu wanyonge waone kwamba hawako sehemu salama. Kwa hiyo Watanzania, mimi nawaomba, naamini kwamba tunakoelekea katika 2025 tunakwenda kuwa na taifa ambalo litakuwa ni taifa la neema. Tunakwenda kuwa na taifa ambalo biashara zitashamiri, usafirishaji utashamiri, watu watasafiri kwa haraka. Kwa hiyo haya yote yatatokana na hatua hizi ambazo kiongozi wetu ambaye huyo Daktari Magufuli alizifanya kwa nia njema. Kwa hiyo si sahihi kupotosha watu. Waombe kura katika hoja za kuonesha wao watafanya nini, waombe kura katika hoja halisia, na wasiwapotoshe watu kuonesha kwamba kuna asali itatoka juu, watu watakinga asali pasipo kutoa jasho na vyovyote. Kusema kweli, Watanzania wanapaswa kutafakari, wachague watu katika sera ambazo ni sera halisia ambazo zinatambulika katika historia ya uchumi wa dunia.
Mkuu wa Taasisi ya Mafunzo ya Afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikia barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.